YouTube, karibuni tena chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na katika video ya leo nimewaleteeni suluhisho lingine kuhusu matunzo ya ngozi zenu ili muweze kupata ngozi za asili. Maybe una makunyanzi, maybe una mafuta mengi. Kuna scrub nyingi sana. Kuna nyingine ambayo nishaelezea hapo nyuma ya mayai na toilet paper. Kama hujaiona nitaweka hapo chini kwenye description box uweze kuiona. Lakini leo hii nimewaleteeni scrub ya nyanya pamoja na nini na sukari. Ni scrub nzuri sana. Kwa ambao mshawahi kutumia basi mtacomment hapo chini muweze kuelezea namna gani ilivyo kufanya uso wako ilikukubali au la. Lakini watu wengi sana ambao wanatumia hii scrub ni watu ambao wanaleta mrejesho mzuri, ngozi zao zinabadilika, zinakuwa nzuri. Kama una makunyanzi manini manini, basi ngozi yako itakuwa nzuri. Leo naenda kuelezea namna ya kufanya bila kukosea. Maybe unakosea katika kufanya ile scrub, lakini leo naenda kuelezea unatakiwa kufanya nini ili uweze kupata matokeo mazuri kwa haraka. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho na usisahau kusubscribe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye unapokuwa unaanza kufanya scrub yako ya nyanya pamoja na sukari, unatakiwa unawe uso. Kama mimi mnavyoona hapa, uso wangu bado una maji mengi, unaona nimetoka kunawa uso wangu ili niweze kufanya hii scrub yangu ya nyanya pamoja na sukari. Ukifanya scrub kabla hujanawa uso, ule uchafu utakuwa bado umegangamana, yaani itakuwa sio vizuri. Lakini ukinawa uso kwanza, maana yake unatoa zile jasho jasho za siku za karibuni, labda leo umesweat, unatoa ile jasho ili uweze kuscrub ule uchafu ambao umeganda kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kunawa uso ndio tunaenda kufanya scrub yetu ya nyanya pamoja na sukari. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyosema, hii ni scrub ambayo haina gharama sana. Nimetumia nyanya kipande tu pamoja na sukari kiasi, kama unavyoona hapo kwenye video. Ni sukari ya kawaida kabisa, na nyanya nimechukua mbichi mbichi kidogo kwa sababu ndo nzuri, hailojeki haraka. Kwa hiyo kwa wale ambao mnapenda ambazo zimeiva, tumia mbichi kwa sababu zinakuwa hazijalojeka sana. Ni utascrub kwa muda mrefu na utapata matokeo mazuri. Okay, ndio zoezi lote. Okay, basi hatua inayofuata tunaanza scrub yetu. Tunachukua nyanya kama hivi unavyoona hapo kwenye video, kisha tunachovya katika sukari, inakuwa hivi kama unavyoona hapo kwenye video. Then tunaanza kujifanyia scrub taratibu kama unavyoona hapo kwenye video. Sasa make sure unafanya scrub yako usishushe chini, make sure unaenda juu hivyo, yaani unaenda juu, maana kushusha chini unakuwa unashusha uso wako, yaani tutapata makunyanzi haraka. Lakini unapokuwa unafanya scrub kwenda hivi juu, maana yake, lakini ufanya hivi, unaona unakuwa unashusha misuli ya uso italaini, italegea, itakuwa inaenda hivi chini. Lakini unapokuwa unapandisha hivi juu, maana yake utakuwa unazuia au unaikaza hii misuli ya uso isifanye nini, isidondoke kirahisi. Kwa hiyo make sure unafanya kwa kwenda juu na sio chini. Kwa hiyo hapa sukari imeisha kidogo, kwa hiyo naongeza tena sukari. Usiogope, sukari sio nyingi sana lakini yeah. Kwa hiyo tuna scrub tena hapa usoni kwetu. Chini ya macho au kuzunguka macho kuna kuwaga kama kuna weusi fulani. Kwa hiyo make sure unapitisha vizuri ili uweze kuondoa huo weusi na uweze kupata matokeo mazuri kwa muda mfupi. Unaona maji ya nyanya yanavyodondokea. Nyanya ilikuwa sio mbichi, lakini inatoa maji mengi kwa sababu ya hiyo sukari inafanya ilainike. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kutumia nyanya ambazo zimeiva, utajikuta yani unajaa maji uso mzima. Unaona? It's better utumie nyanya mbichi ambayo maji yanakuwa sio mengi, kwa hiyo unaanza kusweat taratibu, au hii nyanya inaanza kutoa hiyo nini maji kidogo kidogo, haitoi maji kwa haraka.
Mbegu ya nyanya hiyo. Basi ona nyanya yangu ilivyokuwa. Haifai tena matumizi yoyote, ni kutupa kwa sababu imetumika kwenye mwili, unaona eh? Kwa hiyo kiusafi tunaitupa tu kwa ajili tuweze kuendelea mambo mengine. So kama mnavyoona hapo kwenye video kwamba nimefanya scrub kwa muda kama wa dakika 4 hivi 5 mpaka niliporidhika kwamba imetosha. Nikijishika hivi najisikia mwenyewe ni laini. Kwa hiyo nitakaa hivi hivi na huu mchanganyiko wangu kwa muda kama wa dakika 5 pia, ili uweze kufanya kazi vizuri kwenye ngozi yangu. Lakini make sure unafanya hivi kwenda kwa juu ili uweze kwenda juu kama mnavyoona hapo kwenye video. Okay, tusubiri hatua inayofuata. Okay, basi hakikisha kwamba imeganda vizuri. Yaani imeganda. Nimekaa nayo kwa muda wa dakika 5 kiasi kwamba hata nikifanya hivi macho nasikia kwamba imeganda, nashindwa kufanya hivi vizuri. Kwa hiyo ikiganda hivyo ndo at least inakuwa imefanya. Kama hauna haraka sana, unaweza kaa hata dakika 20 na kuendelea. Mimi nimekaa nayo dakika 5. Kwa hiyo kama kuna makosa ambayo uko unayafanya kwenye kufanya hii scrub, basi uyazingatie haya ambayo nimeyafanya. Cha kwanza unawe uso, cha pili ufanye na kisha unafanya kuanzia kuelekea juu. Na ukishamaliza kufanya usiende kunawa, make sure unaenda unakaa nayo kwanza ili uweze kufanya kazi vizuri. Na baada ya hapo ndo unaenda kunawa tena bila sabuni. Usinawe na sabuni, unawa tuna maji mengi basi. Baada ya hapo tunapaka mafuta. So angalia jinsi naenda kunawa uso, kisha nakuja kufanya kitu kingine cha msingi. Okay, basi nimeshamaliza kunawa uso wangu kama unavyoona hapo. Yes, sijafanya scrub siku nyingi, ndio maana uso wangu ulikuwa umeanza kuharibika haribika. Of course, waga na uso mlaini na ni mzuri, lakini sometimes inatokea nashinda juani, kazi nyingi nini, lakini naweza kupata haya madude mengi mengi. Kwa hiyo nikiona hivyo napenda kufanya scrub either ile ya yai au hii ya nyanya, na uso wangu unarudi kawaida. Mafuta ya nazi nimeishiwa kwa sababu ndio mafuta ambayo natumia kila siku. Lakini nikikosa mafuta ya nazi basi mbadala yake ni hii. Natumia mafuta ya Vaseline. Kwa nayo ni mazuri sana na hayanipi shida nyingi. Na sipaki mengi. Vaseline napaka tu kidogo maana ni mazito. Mpaka mengi tena sio mazuri. Inaenda kuganda usoni hivyo. Inasababisha tena machunusi. Make sure tu unapaka kidogo. Na kwenyewe make sure unapaka kwa kwenda juu jamani. Tusipake kushuka chini. Basi hapa nimemaliza video yangu ya leo. Ukifanya hivi utapata majibu kwa haraka sana. Kwa wale ambao mnapenda kufanya hii scrub, basi commentini hapo chini mseme kama scrub hii inawasaidia au la, lakini watu wengi sana inawasaidia. Na wale ambao hamjawahi kufanya hii scrub, jaribuni kufanya, ni nzuri. Kwa wale ambao hii scrub imewakataa au hamjaona matokeo mazuri, basi angalieni hapo chini kwenye description box nawekea namna ya kutumia scrub ya yai, ute wa yai pamoja na toilet paper. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare kwa marafiki zako pia waweze kujifunza namna ya kutunza nyuso zao kwa njia za asili kabisa. Kwaherini na nawapenda sana.